Sema nini? Maanake umekwenda kwenye dirisha na mfano wa mashine.
Sawa. Sasa hii mashine ikiletwa nzima kutoka nchi za nje inasamehewa ushuru. Mimi naagiza engine hii na gearbox kutengeneza hii mashine hapa nchini. Hivi vitu vinatozwa ushuru. Ni dhahiri yule ambaye anatoa nje mashine hii akija hapa, mimi siwezi kushindana naye kwa sababu vitu vingine vyote ninavyotumia tayari vimetozwa ushuru, wakati mashine yenyewe haipaswi kulipwa VAT. Lakini mimi kuimport hivi vitu lazima nilipe ule ushuru. Kwa hiyo mwisho wa siku bei ya kutengenezea hiki kitu hapa inakuwa sio shindani ukilinganisha na yule ambaye anaileta toka nje. Maana yake nini? Kwamba sasa tuko yani tunafanya unafuu kwa mtu ambaye ni mzalishaji wa nje kuliko kuweka unafuu kwa huyu ambaye ni mzalishaji Wa ndani.
wa ndani.
Na hivyo hivyo kwa bidhaa zote ambazo ni zinaendana na kilimo. Sisi tukinunua yale mabati, hata kama bidhaa yenyewe tutaiuza bila VAT, lakini sisi tumeisha meza ile gharama ya VAT katika kununua hizo
Katika kununua malighafi. Okay.
Sijui kama umeipata hiyo.
Najaribu kuipata na pengine katika hili kwa sababu tunazungumza na kipindi chetu kiko mubashara. Katika hili tunafahamu Wizara ya Viwanda ipo na Biashara.
Na ya.
Pengine rai yako ni ipi, wito wako ni upi, ili pengine kuhamasisha wawekezaji? Kwa lugha nyingine nilivyokuelewa, maanake kwamba inawezekana kuna watu wengine wanashindwa kuingia kwenye uwekezaji huu kwa sababu ya changamoto kama hizi ambazo sasa nadhani unaweza ukazitafsiri kama changamoto.
Ndiyo.
Rai yako kwa serikali na hasa specific Wizara ya Viwanda ikoje?
Wizara mbili, Wizara ya Kilimo na Wizara Ya Viwanda na Biashara.
Viwanda. Naam.
Kama tunataka kuhamasisha wa uwekezaji katika maeneo haya ambayo yanazalisha bidhaa ambazo ziko kwenye orodha ya bidhaa ambazo zinasamehewa ushuru hasa hii VAT na wakati mwingine ushuru wa forodha.
wawekezaji
Basi ni vizuri kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawezesha viwanda vya ndani vikafanya biashara yao kulingana na unafuu ambao unaweza ukapatikana kwa kuleta bidhaa ambazo ni nzima nzima, hazikuundwa hapa nchini.
Naam.